الجندي الذي ترك الاحتلال خلفه في حي الشجاعية.
Vita ya Israeli huko Gaza imeingia siku ya 277. Taarifa iliyotolewa na mamlaka huko nchini Palestina imebainisha kuwa kwa takribani siku 277 madhara ya vita hiyo ni makubwa. Mpaka hivi sasa inaelezwa kuwa zaidi ya nyumba 360,000 zimeharibiwa ama kubomolewa kabisa kutokana na mashambulizi ya Israel. Raia wa taifa la Palestina takribani 38,243 wameuawa. Taarifa hiyo imebainisha kuwa kati ya waliouawa wanawake wanakadiriwa kuwa ni takribani 10,000, watoto takribani 15,000. Idadi nyingine ambayo imetolewa ni idadi ya raia wa Palestina ambao wamejeruhiwa, ambapo inaelezwa kuwa takribani raia 88,033 wamejeruhiwa kutokana na vita hivyo. Mbali ya watu ambao wameuawa na kujeruhiwa na uharibifu ambao umesababishwa na vita hivyo, inaelezwa kuwa takribani watu milioni 1.9 wamehama makazi yao. Taarifa hii imetolewa baada ya mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya taifa la Israeli siku ya hii leo, ambapo inaelezwa kuwa mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya takribani raia 50 wa Palestina. Mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya Israeli katika ukingo wa Gaza ndiyo yanayoelezwa kuwa yamepelekea vifo hivyo. Katika mashambulizi hayo yaliyofanywa huko Gaza, inaelezwa kuwa mbali ya takribani watu 50 ambao wamefariki, takribani watu 130 wamejeruhiwa. Mashambulizi hayo inaelezwa kuwa yametekelezwa katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita. Inaelezwa kuwa mbali ya taarifa ambayo imebainisha idadi ya watu waliojeruhiwa, bado kuna idadi ya watu wamekwama katika vifusi baada ya mashambulizi hayo yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Israel. Katika kipindi cha takribani miezi 9, inaelezwa kuwa idadi kubwa ya watu katika eneo la Gaza wanaendelea kupitia wakati mgumu kutokana na ukosefu wa chakula na maji safi na huduma za matibabu. Israeli imekuwa ikishutumiwa kwa kile ambacho inaelezwa kuwa ni mauaji ya kimbali, ambapo hivi karibuni jamii ya kimataifa imetoa wito kwa Israeli kuondoa vikosi vyake katika mji wa kusini wa Rafah, ambapo inaelezwa kuwa vikosi vya jeshi vilianzisha operesheni Mei 6, operesheni ambayo inatajwa kuwa imeleta madhara kwa raia katika taifa la Palestina.